Na kujaribu kupenyeza hiyo pasha, tukaona kweli mtu amekaa hapo chini. Hatukuona sura kwa sababu miguu ndio ilikuwa inaonekana. Na sasa maafisa vile wamekuja kuanzia hiyo asubuhi saa 9, maafisa wamefika hapa kitu saa 10 kuvunja mlango, tukaona ni mwenzetu ndiye ametuacha.
Kuangalia kweli inzi ike inatoka nje, ni kama msichana hakukufa juzi, amekufako karibu saa 4 days ago huko nyuma.
Kazini yake anasoma hapa Dr. Kiplimo, alikuja akapisha mlango lakini hakufunguliwa mlango. Kwa hivyo tukajaribu kama majirani pia, kwa sababu sisi tulikuwa na information ya kwamba ameenda michezo. Tulipofuatilia kuangalia kwa mlango yake, tukainua ile kitu ambayo shimo ya kuweka padlock, tukaona padlock haijawekwa. Kujaribu kufuruta mlango, tukaona mlango imefungwa na ile chabi ya chini. So tukashikwa na wasiwasi. Siku karibu 3 ndio tumekosa kumuona. Kwa sababu alikuwa nasi siku ya Alhamisi na akawa tu kwa mazungumzo kama jirani, akasema ya kwamba anajipanga kwenda michezo ya walikuwa wanacheza in the prison Nakuru. So kuanzia hiyo Thursday kila mtu akaenda shughuli zake.
Wamepata kamba ya kepo ya kuchachi simu iko kwa shingo.
Alikuwa ni askari aliyekuwa mjeshi, ni mtu wa kuongea na watu wote, na hakuonyesha dalili zozote ya kuonyesha kwamba kuna kitu kinamsumbua.
Tuna imani ya kwamba uchunguzi inaendelea, but tumeshtuka sana